AM Online TV.
Baraza limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 376 ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani wa kidato cha 4 2023 kwa masomo yote au idadi kubwa ya masomo. Ndugu waandishi wa habari, Baraza la Mitihani limefuta matokeo yote ya wanafunzi 102 waliofanya udanganyifu na wanafunzi watano walioandika matusi kwenye karatasi zao za majibu kwa mujibu wa kifungu cha 5 kipengele cha pili kidogo I na J cha sheria za Baraza la Mitihani sura namba 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kipengele cha pili kidogo B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. La Basic Mathematics umeendelea kuwa chini ya wastani kwa mwaka 2023 kama ilivyokuwa mwaka 2022. Hata hivyo, ufaulu wake umeendelea kuimarika mwaka huu na kufikia asilimia 25.42 kutoka asilimia 20.08 ya mwaka 2022. Kati ya masomo yote yaliyotahiniwa mwaka 2023, somo la Basic Mathematics ndiyo somo lililoonesha kuimarika zaidi, kwani ufaulu wake umepanda kwa asilimia 5.4, ikiwa ni ongezeko kubwa zaidi ikilinganishwa na masomo yote yaliyotahiniwa. Kwa kuwa somo hili ni la lazima linalosomwa na wanafunzi wote, utaona kuwa pamoja na ufaulu wake kuwa chini ya wastani, idadi ya waliopata grade A katika somo la Basic Mathematics ni kubwa zaidi kuliko masomo ya Civics, Geography na English Language.
AM Online TV.